Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo na siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu niweze upate nafasi hii, niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na kwako pia ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu uweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Inawezekana uko Australia ni usiku, inawezekana huko Amerika ni asubuhi, katika nchi zingine ni mchana, lakini nafikiri kwamba Afrika na yenyewe ni jioni jioni, mchana. Lakini kwa neema hii basi twende kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Tumwambie asante, maana hakuna ujanja ningeweza kutumia mimi. Sina ujanja ningeweza kutumia, hauna ujanja ungeweza kutumia ili uione siku ya leo, ili niione siku ya leo, ili nifikie saa hii, ili uifikie saa hii. Sio fedha, sio akili, sio cheo, sio mamlaka ningeweza kutumia, ila ni kwa neema tu na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, tuungane tumwambie Mungu asante. Tumwambie tunahitaji Roho wako, tunahitaji kiongozi aende kutuongoza wakati tungali hapa safarini, hapa ulimwenguni. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana wewe ni bendeleza, wewe ni Yawe, wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai. Tunakutukuza e Jehova. Tunaamini kwamba hatuna Mungu mwingine. Hakuna Mungu mwingine alikuwepo kabla ya wewe. Hakuna Mungu mwingine ambao yupo. Hakuna Mungu mwingine ambaye atakapokuwepo, ila ni wewe peke yako. Wewe peke yako, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, usiobadilika. Kupitia jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunalitukuza jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakuhimidi. Ni heri uongezeke e Mungu, nasi tupungue. Ni heri uinuliwe nasi tushuke, maana we peke yako unatukuka. Asante kwa fadhili zako, asante kwa kutuwezesha tuongezea siku ya leo. Asante Baba, basi tuwezeshe tuendelee kutenda mema wakati ambao tunabakiza kuishi hapa safarini. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba, ili tukikuomba, tukikusihi uweze utupeleleza, uweze utuchunguza. Tunaomba rehema, tuchunguze e Bwana Yesu, peleleza nia zetu, mioyo yetu. Nauleta kwanza moyo wangu binafsi. Unanifahamu kulala kwangu na kusimama kwangu. Unafahamu huduma uliyoweka ndani yangu. Unafahamu mawazo yangu na fikiria zangu. Unafahamu kuwajibika kwangu. Bwana, nakusihi Bwana Yesu, nipeleleze. Tazama kama nimeajibika kama ungetaka niajibike. Tazama kama nimefanya huduma kama umetaka nifanye, kama ulivyokusudia nifanye. Uikuta Bwana nimeukosea, naomba nifinyange, nikanyange. Moyo wangu uko wazi na uleta mbele zako Bwana Yesu. Nakuja chini ya msalaba, ninakuja chini la bomba ya utakaso, ni damu yako ya utakaso. Nifue, nifinyange, nikanyage, sifikie hata siyafi na nizidi. Wewe ni mtakatifu, siweze usogele mbele ya utukufu wako. Naomba tazama Bwana, peleleza moyo wangu ili nije mbele yako bila lawama. Shetani asipate neno lolote ya kunishitaki, ili niweze kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Asante Bwana Yesu kwa damu yako ya Getsemani. Asante kwa kuniosha na kunitakasa.
Basi kwa kuniosha na kunitakasa, nireweshe tena kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nijaze bila kipimo. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninabakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kutembea katika njia zako, kuishika neno lako. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana muda na saa hii Bwana nikubali nimlete msikilizaji wangu ambaye amesikia neno hili, ambaye amejitambua, ameiona dhambi kiandamana naye, ameona uovu kiandamana naye, unaenda kuandamana naye, lakini amechoka, amechukua mwamuzo, ameamuru kuachana nao, ameamuru, anakuitaje Bwana Yesu, wewe ambao ni sadaka ondoayo dhambi. Tazama mtoto wako anakuja mbele zako, anasema Bwana Yesu ni rehemu, anasema Bwana Yesu ni rehemu, nimechoka. Yesu, sinyamanze kimya kwa mtoto wako ambaye ameamuru kufanya toba na msamaha, amekubali kusogelea kiti cha rehema. Bwana ninakusihi, Bwana Yesu ninakusihi, basi uweze kumrehemu, uweze ufuta jina lake katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, ukaliandika katika kitabu cha uzima. Maana ya kale amekwisha na mapya naanza. Umujaze Roho wako, umujaze Roho wako ili aweze kutii, aweze kuitii neno lako, aweze kutii sheria yako, ewe Mungu unaoishi. Yesu, ulikuja upatanisha binadamu na Mungu. Basi ninakusihi, ulituamuru nasi tuweze kuwapatanisha na wewe binadamu. Tazama mtoto wako muda na saa hii, naomba mjaze Roho Mtakatifu wa kuweza kumuongoza na kumwelekeza, wa kuweza kumfundisha. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Nami niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, sio kwa ajili ya utukufu wangu, ili ukaonekane kupitia neno lako, na ni kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ni kwa ajili ya utimiza tena huduma ulioweka ndani yangu, ili uongezeke nami nipungue, ili uinuliwe nami nishuke. Ndio maana ninakuomba nijaze Roho wako bila kipimo, nireweshe muda na saa hii. Naomba tanda neema juu yangu, achilia mwangaza uende kunifunika na umufunike msikilizaji wangu. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu wa maombi haya, akuwe mratibu wa msikilizaji wangu. Na ndio maana muda na saa hii, acha malaika wako wazunguruke mahali hapa na mahali ambapo msikilizaji wangu alipo. Na ndio maana kupitia jina lako Bwana Yesu ninaamuru milango ya kuzimu, milango ya ule mwovu shetani na mbinu zote angetumia muda na saa hii kuweza kuiba maombi haya, sala hizi, au kwenda kuweza kuharibu au kumharibu msikilizaji wangu. Ninasema kupitia jina la Yesu, kuzimu inafungwa. Shetani akasikia muda na saa hii hana mamlaka yoyote ya kuweza kuizuru huduma hii wala kumzuru msikilizaji wangu. Rikasaka, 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 roko sikarabasaka, rikosaka, rikarabasaka, kasako robokosiki. Ninafunga na kuteketeza kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa nafasi hii. Nafikiri kwamba wiki iliyopita Ijumaa nilikuwa nazungumza juu ya kuendelea kuwa macho, ya kuendelea kujiandaa. Mali tunaendelea tena, tunaendelesha mahali hapo hapo. Maana kwa sababu ninataka uishi ukijua kwamba hapa duniani sio kwetu. Maana ukitafakari hilo, ukiishi ukifahamu kama mimi ni msafiri, ukikumbuka na kuona kwamba wewe ni msafiri, utamheshimu Mungu, utakuwa na hofu ya Mungu. Maana ninapozungumza kuwa na hofu ya Mungu, maana yake ni kuogopa uovu, ni kuogopa dhambi, ni kuogopa dhambi. Maana yake kwa kuwa dhambi ndiyo mauti, dhambi ndiyo mauti. Na ndio maana ujumbe wa leo utaenda utusaidia tena kuendelesha, ili kila mmoja angalie nimefika wapi.
Mawasiliano yangu na Mwenyezi Mungu yakoje? Utaenda utafakari mwenyewe na ukaribisha basi kwa moyo mnyenyekevu katika twende kukula chakula utoka katika kitabu takatifu. Neno la leo tunaosimamia na kitabu cha Waefeso. Waefeso sura hii ya 5, nitasoma mstari wa 15 hadi wa 18, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi, musiishi kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Tumieni vizuri muda mulio nao, maana siku hizi ni mbaya. Kwa hiyo musiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya Bwana. Acheni kulewa divai, maana hiyo itawaangamiza, bali mujazwe Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Nimeanza na kusema kwamba ni lazima niende ukumbusha. Maana yake ndio maana maandiko yanatuambia tusiishe kama wapumbavu, lakini tuishe kama watu wenye hekima. Maana yake mpumbavu hajali anaolifanya, naona kwamba anatenda mema, anafanya vizuri, anasingizia wengine, haikuwa anasema uongo, akikuwa na haja ya kuua, anaona kwamba yote ni mazuri tu anaolifanya. Wakimwambia pale hawezi utembeza gari yako, yeye anatembeza tu, anatembeza na baadaye anakamatwa na polisi au na baadaye anapata ajali. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaitiwa tusiwe wapumbavu, lakini tuishi kama watu wenye hekima, watu wenye hekima. Mtoto wa Mungu, kama nilivyosema wiki iliyopita kwamba inatupasa kuwa macho, kuwa macho. Maana yake ile siku isije katukuta tumelala usingizi wa uovu, tumelala usingizi katika uovu. Maana tukilala katika uovu, tunalala katika, tutakuwa tumekufa kabisa. Hiyo ni mauti. Na ndio maana tunaambiwa basi muwe waangalifu jinsi mnavyoishi. Tuwe waangalifu jinsi tunavyoishi. Ninaitwa kuwa mwangalifu, kuangalia ninaishi namna gani, mawasiliano yangu na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amenipenda akaacha maisha yake, akajitoa msalabani, akakubali kupigiliwa mijeledi, akakubali kunyolewa nywele, akakubali kuongolewa ndevu kwa ajili ya madhambi zangu, kwa ajili ya uovu wangu, akanifanya kiumbe kipya. Na ndio maana leo niko mahali hapa ili nishuhudie kazi ya msalaba, nishuhudie ukuu wake Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme. Tuangalie, tunaitwa kuishi, kuangalia jinsi tunavyoishi. Tuangalie, angalia jinsi unavyoishi. Unaajibikaje kwa jirani yako, kwa bosi wako? Una mawasiliano gani na Mwenyezi Mungu? Umetenga muda, umemupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, umemupa nafasi ya kwanza ndani ya familia yako, umemupa nafasi ya kwanza ndani ya cheo chako, umemupa nafasi ya kwanza ndani ya utumishi wako, umemupa nafasi ya kwanza ndani ya huduma yako unayoifanya. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kila mmoja katafakari, angalia kama Yesu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Ungali unaishi, ungali na muda, maana maandiko yanatuambia kwamba musiishe kama wapumbavu, bali kama wenye hekima. Inawezekana, maana yake Ibilisi anatudanganya, anatuonesha kwamba tungali tunaishi. Anaenda kukwambia kula raha, endelea kukula raha, endelea kula raha, endelea na uzinzi, Endelea kuvuta bangi, endelea kuua, endelea kula rushwa tu, endelea kunyang'anya, kunyanyasa wanyonge, endelea. Ndio kazi yake Ibilisi, anaendelea kutengana, usharati unaendelea. Unaona kwamba ndoa yako haistahili tena, unaona kwamba mke wako hakustahili tena. Sasa hivi unaona ni mubaya, unamdharau kwa sababu umekumbwa na roho ya usharati. Umekumbwa na roho ya usharati, na nyumba yake imeharibika, familia yake imeharibika kwa sababu umevaa moyo wa usharati. Kuna roho ambayo inaishi ndani yako, lakini leo ninakwambia kwamba ukikubali Yesu ambaye amesema nimekuja kwa ajili ya wewe, maana amekuja kwa ajili yangu, amekuja kunikomboa. Yeye ndio sadaka, huyu ndio sadaka iondoayo dhambi. Ukikubali leo kumwambia nahitaji kuwa kiumbe kipya, atakufanya kiumbe kipya. Hiyo roho ya uasharati, hiyo roho ya uzinzi ataiangamiza, atakuvika moyo mpya, atakuvika mwili mpya, na utakuwa kiumbe kipya, utakuwa kiumbe kipya. Lakini unajichagulia mwenyewe. Yesu alazimishe. Wewe unachukua mwamuzo, wewe unachukua mwamuzo, anakupa nafasi ya kuchagua. Unachagua uzima au unachagua mauti. Soma ya kitabu cha Bin Sira, Yoshua bin Sira, kitabu cha Yoshua bin Sira sura ile ya 15 anza mstari wa 15. Anasema, mwanadamu, nyosha mkono wako ukajichagulie, ujichagulie ukiisikia sauti ya Bwana. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tunaambiwa kwamba tumieni vizuri muda mlio nao, tumieni vizuri muda mlio nao, maana siku hizi ni mbaya. Muda, maana yake anaongelewa muda, muda, sema muda. Maana yake tunaposema muda, kuna muda ambao na kumepangiliwa. Inawezekana ninasema ninaenda kazini saa 2 kamili na ninarudi saa 8 kamili, au ninarudi saa 12 kamili. Maana yake kuna muda umepangiliwa. Ninapewa likizo, maana bosi wangu akinipa likizo anasema unakaa siku 14 au unakaa siku 15 au unakaa wiki 3. Maana yake kuna muda umepangiliwa. Wasiasa wanapangilia, wanaangalia katika miaka hii miwili au katika mwaka huu tutafanya mambo haya. Maana kuna muda umepangiliwa, nasi tumepewa muda, tunaitiwa kutumia muda ambao tumebakiza. Mungu alimuumba binadamu akamupa muda, akampangia muda, akamwekea muda wa kuishi hapa ulimwenguni. Unakubali usiukubali, binadamu na muda ambaye amepewa na Mwenyezi Mungu, na muda ukifika hauwezi ukapinga. Hawezi usema mimi ni mtumishi, siwezi usema kwamba, hawezi usema mimi ni mfalme, mimi ni mheshimiwa. Muda ukifika, Yesu anasema muda wako umemalizika. Ikiwa umetenda vema, ukiwa hujatenda vema, muda wako unamalizika. Anabonyeza tu, unarudia, anaiondoa ile pumzi ambaye ameiweka mwenyewe. Tumusifu Yesu Kristo, tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tuwe waangalifu jinsi tunavyoishi. Habari njema inaendelea, watumishi wa Mungu wanaendelea kuonya, wanaendelea kuonya. Jichunguze. Ila na mimi najionya, nina lazima nijichunguze, niangalie kama ninaendelesha kazi ya Bwana kama alivyoniitia, kama alivyoniitia niifanye. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tunaambiwa kwamba tutumie muda tuko nao, maana siku hizi ni mbaya, ni siku za nyakati, siku za mwisho. Sijui kama unaelewa nyakati gani tunaziishi. Nyakati gani? Nyakati za kunaswa na tamaa, nyakati za kupendelewa, cha kufutafuta heshima. Wengi ulimwenguni unaelekea wapi?
Nyakati za kupenda dunia kuliko Mungu, kupenda dunia kuliko Mungu. Watu wamemwacha Mungu, wanaendelea kumwacha kwa sababu ya tamaa, tamaa ya mambo anaonekana kuwa mazuri, mambo yanayotamanika hapa duniani, lakini mambo hayo tunayoyaona, tunayoyatamani, tunaona ni mazuri, anaishi akanaishi, akanaporomoka, akanaporomoka. Heri ambaye amevaa moyo wa Yesu, heri ambaye akanamtafuta Yesu, heri ambaye amemfanya Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amemkabidhi kila kitu. Tumusifu Yesu Kristo. Wewe mawasiliano yako na Kristo naendeleaje? Angalia unavyoendelea. Umempa nafasi ya kwanza, umempa nafasi ya kwanza ndani ya familia yako, umempa nafasi ya kwanza kazini. Umetenga muda maalum, umetenga muda maalum, umempa muda maalum wa kuomba, umeweka muda maalum wa kusoma neno la Mungu, umekubali kumshirikisha, haufanye jambo lolote kabla ya kumshirikisha. Tumusifu Yesu Kristo. Leo ninaomba ukaamuru, amuru, chukua mwamuzo, mwambie Bwana Yesu, leo nimesikia ujumbe wako, ninakubali kabisa, ninakubali kubadilika. Mara ambapo nimekuibia muda, mara ambapo nilikuwa najipenda, mara ambapo nilikuwa na msaliti mke wangu, nilikuwa na msaliti mume wangu. Leo ninachukua maamuzo, nimechukua maamuzo, nataka nibadilike, nataka nibadilike kabla muda wangu hujamalizika, kabla saa yangu haijafika, kabla hujaichukua pumuzi ambayo umeiweka ndani yangu. Ninakubali Bwana Yesu, naomba nioshe, naomba nitagase, naomba niumbie moyo mpya. Ondoa ule mumea ulioingia ndani yangu, muovu aliyopanda ndani yangu. Alipanda mbegu ya uzinzi, alipanda mbegu ya usharati, alipanda mbegu ya ulevi. Leo siangalie familia, leo sijali familia, simujali mke wangu, simujali mume wangu, siwajali watoto, ni mlevi. Ninaenda najikojolea, ninazini ninayomuona, ninaenda kufanya uzinzi na ambao siwafahamu, siweza nikahesabu ambao nimezini nao, siwajui. Naomba Yesu ni rehemu, naomba Yesu nioshe. Nakubali usogelea kiti cha rehema, nakubali usogelea kiti cha rehema. Naomba nioshwe kwa damu yako. Unakubali ufanye toba na msamaha, Yesu akufanye kiumbe kipya. Kuna wakati unaona iwezekane tena, nimetoa mimba kadhalika, nimetoa mimba kadhalika, siwezi nikahurumiwa tena. Yesu anakuhitaji kabla muda wako hujamalizika. Haijalishi umetoa mimba kadhalika, haijalishi umeua namna gani, haijalishi umesema uongo namna gani, haijalishi umeiba namna gani, lakini ukikubali kurudia kufanya mawasiliano na Yesu, Yesu anahitaji, atafuta yoyote ambayo umeyatenda, atakupa moyo mpya. Maana yeye ndiye mpatanisho, alipewa kupatanisha binadamu na Mungu. Yeye ndio sadaka tuliyopewa, iondoaye mazambi, ondoaye uovu, hatakusafisha, hatafua moyo wako, utakuwa kiumbe kipya ukikubali kumutii, ukikubali kusema ndiyo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana tunaambiwa kwamba tuangalie, maana siku hizi ni mbaya. Shetani anaendelea kuita, anakuonesha mambo ya dunia, anakuonesha furaha, anakuambia ukimwacha Mungu kila chochote unahitaji nakupa, ukihitaji fedha nakupa, ukihitaji uzinzi nakupa, kila chochote unachohitaji nakupa, ili muache Yesu. Lakini ni muongo, anakudanganya. Maana tumeambiwa kwamba tumia vizuri muda ambao tumepewa. Tumia vizuri muda ambao umepewa na Mungu. Tunaitiwa utumia vizuri muda ambao tumepewa, maana siku hizi ni mbaya, maana muda wetu unaondoka, siku ikitoka masaa 24, masaa 24 anaondoka natoka, anapunguka kwa yule muda tuliopewa. Siku ikitoka maana yake imepungua. Tumsifu Yesu Kristo, hairudilie tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Unakubali kubadilika, unakubali kumtafuta Yesu ungali hai, unakubali kusema Yesu, wewe ambaye umetokwa damu na maji, ninakuhitaji leo, nahitaji ile damu ambayo imekutoka ikutoke tena. Mwambie, ninahitaji ile damu iliyotoka ikatoke tena. Ninahitaji kuoshwa kwa damu yako. Ninahitaji kuwa kiumbe kipya. Ninahitaji kubadilika. Maana ni kuamuru, ni mwamuzo wako kusema ninahitaji kubadilika. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linatuambia kwamba jaribuni, siku hizi ni mbaya, kwa hiyo msiwe wapumbavu, bali jaribuni kujua matakwa ya matakwa ya Bwana. Maana tunaitiwa kujifunza yale Mungu anayohitaji tuyajue, yale ambayo anahitaji tuyatende. Tunahitaji kumfahamu, kujua matakwa yake. Mara ngapi unahitaji ujua yale Mungu anahitaji ufanye, utende? Inawezekana au unatenda yale ambaye unayawaza, unayafikiria, haumupe nafasi Roho wa Mungu. Ninakuomba tenga muda wa kumupa nafasi Roho wa Mungu. Jitahidi kujua yale Mungu anahitaji yatende, yale ambayo Mungu anahitaji uyafanye, kazi ambayo Mungu anahitaji uifanye. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Maana yake tuna tena tusilewe kwa divai, maana divai itatuangamiza. Tunawaona wengine wakiangamia, wanaenda wanajikojolea, familia zimeharibika, familia nyingi zimeharibika kwa sababu ya ulevi. Kwa sababu ya ulevi unapolewa, haujali unazini na nani. Roho ya usherati inaanza kukogota, roho ya uzinzi inaanza kukuvuta, unaenda kupiga hodi kwa nyumba ambayo sio nyumbani, unaanza kujitapikia, unajikojorea. Tukubali kubadilika, tukubali kubadilika. Tuangalie yote yote tunayoyatenda, tuangalie kama ni sahihi, kama namupa heshima Mwenyezi Mungu. Maana maandiko yanasema waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 10 mstari wa 31, kila jambo tunaolifanya, kila jambo naolifanya lifanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kula au kunywa, tunasikia kunywa, we unakunywa, angalia unatumia, angalia kama inamkabidhi utukufu Mwenyezi Mungu. Angalia chakula unachokula, kama baada usikie maumivu ndani ya tumbo, umekula umejaza tumbo, na hapo kuna maskini, bora umpunguzie ule maskini, bora umpunguzie kiasi kimoja yule yatima, yule ambaye hana chochote. Halo, tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, ninahitaji tukubali kubadilika, tukubali Kristo afanye makao ndani yetu, tukubali kulewa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, tukubali kujua matakwa ya Mwenyezi Mungu, tukubali kumupa nafasi atufundishe Mwenyezi Mungu yale ambaye anataka tuyafanye. Ubarikiwe sana. Ninaomba Roho Mtakatifu wa Mungu ende kumfundisha msikilizaji wangu ili aweze kuelewa vizuri kwamba tumepewa muda, na muda yule ambaye ametupa muda, na ukimalizika ataichukua pumuzi yake aliyoiweka ndani ya binadamu, ili tusiwe wapumbavu, lakini tuwe macho, tuwe waangalifu, tuende utafakari na kujitafakari jinsi tunavyoishi, jinsi tunavyoifanya huduma, jinsi tunavyowajibika kwa jirani zetu. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa wewe ni mwaminifu, wewe ni mwalimu, utaendelea kufundisha tena. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Basi tunafikiria kipengele kingine ambacho ni kipengele kizuri kabisa, kipengele cha kuinua mahitaji yetu. Mahitaji yetu, mwambie kwanza, hitaji ya kwanza Tujitafakari, tumuombe kumrudilia Mwenyezi Mungu, tuombe kudumu katika imani, ili na tumwambie mara ambapo tumeenda kinyume, mara ambapo tumejisahau, tumwambie niguse, mwambie Yesu niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Ni kweli akikugusa Yesu, akikugusa leo, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa kiumbe kipya, na tuipona kabisa, tuipona mioyo na tunapona miili. Ni bora kupona moyo kuliko kupona mwili. Maana yake kwa sababu ni kweli hata niishi, naweza kuishi, siweza nikaishi miaka 200, haiwezekani. Maana kuna muda nimepangiwa nilivyosikia, na ndio maana ninatamani moyo wangu pone zaidi kuliko pona mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Inawezekana usinielewe, lakini ninakuamini, ninakwambia kwamba twende utafakari, maana kwamba hapa sio kwetu, hatuna makao ya kudumu duniani. Makao yetu yako mbinguni, makao yetu yako mbinguni. Tutasifu pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inatuja utuamsha tena, inatuambia kwamba tuangalie jinsi tunavyoishi, tuangalie kama muda tunaitoa kutumia muda vizuri, tusikuwe kama wapumbavu. Na ndio maana ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu umemgusa. Alikuwa ananaswa na dunia, alikuwa ananaswa, anaishi maisha ya ushirikina, maisha ya uganga wa kienyeji, maisha ya uongo, ya kula rushwa, ya kuwanyanyasa wengine, maisha ya kiburi, ya hasira, ambaye alikuwa anaishi maisha ya uasherati, maisha ya uzinzi, maisha ya majivuno, na kuna kwamba duniani yake, lakini muda na saa hii amesikia ujumbe, amekubali, anasema muguse tena, anakubali kubadilika, anakubali ufanya toba na msamaha. Bwana Yesu, sinyamanze kimya, na ile roho ambaye ilikuwa ndani yake, ambaye ya kumtenganisha na wewe, ninayaamuru katika muda na saa hii iweze kufa kabisa. Rikorobosaka katarabasaka katarabasaka, ninaamuru kwa jina la Yesu iweze kufa. Haujapanda ndani ya binadamu roho ya usharati, haujapanda ndani ya binadamu mbegu ya uzinzi au mbegu ya ushirikina, haujapanda wivu ndani ya binadamu, haujapanda jaruzi, haujapanda uwaje, haujapanda ubaguzi, ila umepanda mema. Bwana Yesu, kila ambacho mbegu ambayo hujaipanda ndani ya binadamu uiangamize sasa, iongolewe kabisa, iongolewe kabisa kwa jina la Yesu. Mtoto wako iko chini ya miguu yako, analia, anasema muguse kabisa. Rikorobosaka, rikarabasaka, rikorobosindarabasaka, kandarabasaka, robokondarabasika, muguse kabisa, badilisha moyo wake, safisha moyo wake, akuwe kiumbe kipya, akuwe kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Mwambie asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Nimekubali siku ya leo kuwa kiumbe kipya, kubadilika. Asante Bwana Yesu kwa mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekubali kubadilika, amekubali kujirekebisha, ameamuru kujirekebisha, ameamuru kubadilika, ameamuru kukufanya Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante Bwana Yesu. Ninawaleta wajawazito ambao ni wajawazito katika mwezi huyu. Bwana Yesu, haijalishi ametamkwa mabaya. Inawezekana waliwahi promosha mimba na muda wa kupromosha mimba unakaribia, wakati umefika, anaanza kuwa na hofu na woga.
Bwana Yesu sinyamanze kimya. Yesu sinyamanze kimya. Nahitaji Bwana, gusa tumbo ya mama huyo, gusa kwa jina lako Bwana Yesu. Naomba liguse, gusa kiumbe kilo ndani yake. Ameweka mikono yake juu ya tumbo lake, amekubali. Bwana Yesu, rekebesha kiumbe chake. Roho ya kupromosha mimba, ile roho ambayo inapromosha mimba, haijalishi ninatokana na lahana, nafuta kwa jina la Yesu. Yesu, kwao kuna uzima, natamka uzima juu ya mama huyo ambaye ni mjamzito, juu ya huyo ambaye anakaribia kwenda kujifungua, huyo ambaye anakaribia, katika jina la Yesu, ambaye amejifungua katika hali ngumu, lakini moja anasema kuomba, anagusie Bwana Yesu, asikatwe kisu, asipasuriwe. Yesu na uwezo, Yesu na uwezo, Yesu na uwezo. Sikiliza ombi la mama huyo. Harabasaka rindorobosika rikarabasaka rikandarabasaka rikorobosaka. Bwana kuguse, Yesu akutengeneze, atengeneze na kiumbe kilo ndani yako. Yesu akufanyizie yale ambayo umeyaomba. Yesu akutimizie. Asante Bwana Yesu. Tawala walio wagonjwa, magonjwa ya sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya tumbo, vidonda vya tumbo, wanaosumbuliwa na vitu inatembea ndani ya miili yao. Yesu kaangamize, Yesu kateketeze, nateketeza kwa damu ya Yesu, na achilia moto kapite. Damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu ya uponyaji. Gusa mama huyo, gusa ambaye amesumbuliwa na presha, amesumbuliwa na kansa, vidonda vya kansa, nafuta kwa damu ya Yesu, nakausha kwa damu ya Yesu. Yesu endelea kujidhihirisha. Ninajua unaponya, una uwezo wa uponya, hakuna jambo lolote linaloshindikana mbele zako Bwana Yesu. Tawala mama huyo Baba, tawala kijana huyo, binti huyo, tawala mtoto huyo ambaye mudarasa iko kati ya oyo oyi, haiko mauti mauti, usimwachilie kamwe Bwana. Achilia pumuzi, achilia mkono wako Bwana juu yake, na atakuwa salama. Asante Bwana Yesu, gusa mmoja baada ya mwingine. Risatarabasaka, rikorobosika, ritandarabasaka. Asante kunyosha mguu wa mama huyo, asante kuteketeza, asante tulizaro ramba ikina dunda. Asante Bwana, umefuta kichoma iko kinamchoma katika muda na saa hii. Ninasema asante Bwana Yesu, asante kwa yale yote unaenda kuyatenda. Asante Bwana, asante kwa yule atakapojifungua salama siku ya kesho. Ninasema asante Bwana Yesu, ambaye alikuwa na hoa na hofu, alikuwa na woga. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, enda kuwatendea mema, enda kuwagusa watoto wako, enda kuwagusa, gusa, teketeza na tamka uzima. Pokea uzima. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya estoma, katika jina la Yesu. Magonjwa ya vikorozi nafuta kwa jina la Yesu. Yesu kawewishe, Yesu kafinyange. Wewe ni mfinyanzi, finyanga mtoto wako, finyanga kijana wako, finyanga binti huyo kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu. Kwa uwezo wa damu yako Bwana Yesu, musaidie kijana huyo, musaidie anahitaji kazi, musaidie anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, maana mume mwema anatoa kwako, mke mwema anatoa kwako, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, nina imani na wewe Bwana. Watembelee watoto wako, wasaidie wanahitaji Bwana uhamishaji, wanahitaji Bwana kupata kazi, wanahitaji Bwana kufanikiwa katika mipango yao ambaye amekuhusisha Bwana, wasaidie tena. Ambaye anakukabidhi na biashara vyake, ameukabidhi, msaidie. Wewe uinuaye ni wewe Bwana, kwa kuwa amekushirikisha Bwana Yesu, mutende kama utakavyo. Asante Bwana Yesu, maana kuomba ni kwetu na nayotenda ni wewe. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Bwana, endelea kubariki kila mmoja, endelea kugusa kila mmoja kwa utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi mtoto wa Mungu, kama nilivyosema kwamba twende utafakari juu ya mwisho wetu.
Hatutatenda dhambi kamwe. Inawezekana sijui unapita katika njia gani, lakini mtoto wa Mungu nataka ujue, ukienda utafakari juu ya mwisho wako, nikienda utafakari juu ya mwisho wangu, sitatenda dhambi kamwe. Basi nikutakie kila heri, uwe na wakati mwema, uwe na jioni njema, asubuhi njema, mchana mwema au usiku mwema. Ila usisahau kwamba Mungu anakupenda vile vile ulivyo, vile vile ulivyo. Usiwe mpumbavu, lakini ukuwe utumie hekima. Na bila kusahau kwamba kumbuka kuna kongamano ya jimbo, jimbo la Kigoma itakapofanyikia Kabanga, parokia ya Kabanga huko Kasulu, tarehe 15 hadi tarehe 12. Njoo ukajichotee neema, njoo ukamwone Bwana, njoo ukajifunze kutoka kwake, njoo ukaone mkono wake. Yeye anakusogelea, yeye anakusubiria, anakusubiria kwa hamu. Usiangalie uko mbali, hakuna umbali. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, ubarikiwe na Bwana. Amina. Kwa heri.